Yaani hii story naisimulia mpaka nacheka kutokana na kile ambacho nimekisikia mimi mwenyewe. So ukisikia kuingia mkenge, huyu jamaa naweza nikasema amejiingiza mkenge. So ipo hivi, unaambiwa mahakama ya wilaya Sengerema mkoani Mwanza imemhukumu kifungo cha miezi 6 Rajabu Leili mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mkazi wa wilaya hiyo baada ya kukutwa na hatia ya kuvaa sare za kijeshi la wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Hukumu hiyo imetolewa Januari 7 mwaka huu wa 2025 katika shauri la jinai namba 445 la mwaka wa 2025 na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Evodius Kisoka, ambapo kwa mujibu wa hati ya mashtaka mshtakiwa alitenda kosa hilo tarehe 5 Disemba 2024 katika kijiji cha Kasisa wilaya ya Sengerema na kufikishwa mahakamani Januari 7, 2025. Kwa hii issue bana, naweza nikasema kweli vijana wanateswa na mapenzi. Naweza nikasema vijana kweli wanateseka na mapenzi. So jamaa ameweza kujiingiza mkenge ye mwenyewe, lakini unaambiwa Rajabu alipopewa nafasi ya kujitetea mahakamani hapo aliomba mahakama hiyo imwachie huru kwa kuwa ni mkosaji wa mara ya kwanza na kwamba alivaa sare hizo za jeshi ili zimsaidie kukubaliwa kirahisi na mwanamke au msichana ambaye alikuwa anamuhitaji. Ombi hilo lilitupiliwa mbali na hakimu Evodius Kisoka na kumhukumu kwenda jela miezi 6 ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama za huyu kijana Rajabu. So kijana kama hivyo ameweza kujiingiza mkenge ye mwenyewe. Unaambiwa jamaa alikuwa ameweza kutumia sare za jeshi ili aweze kukubaliwa na huyo mpenzi wake. So ni vitu vya ajabu sana, pia ni vitu vya ovyo sana ukianza kuvitafakari, lakini ndo hivyo tena, sio kwa ubaya. So ujana una mambo mengi, ujana una vitu vingi sana vya kufanya. So mdau, una kipi cha kusema kuhusu huyu kijana ambaye alitumia sare za jeshi ili akubalike kwa msichana ambaye anamtaka? So utashusha komenti yako na mimi ndakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.